Hata macho yanaweza kukuhadaa ukadhani hiki ni chumba cha kujipumbaza nyumbani mwa bwenyenye fulani, lakini kumbe ni chumba cha wajawazito cha kuwapumzisha kuambatana uzito wa mifuko yao. Tizama, hiki ndicho chumba cha kujifungulia. Muda unapowadia, mama hahitajiki kuhamishwa kwenda chumba kingine.
Mama ana labor the same room, ana deliver in the same room, na tunampatia nafasi ya kuwa na mtoto wake in the same room.
Ndani ya chumba mjamzito akisubiri kujifungua, kuna vifaa maalum vya aina yake. Kuna gesi maalum ya kumpa kicheko badala ya kilio wakati wa maumivu ya uzazi. Kitanda nacho kikionekana kuwa na muundo spesheli. Mume pia hasauliki, kwani ametengewa kiti hiki ili kupata nafasi ya kushuhudia mkewe akijifungua. Ndio taswira tulilokumbana nayo kwenye vyumba vya kujifungua katika baadhi ya hospitali hapa jijini. Maeneo ambayo sasa yamebadilika na kuwa mfano wa hoteli au nyumba za kifahari. Tofauti na awali, hospitali nyingi zimeleta mashine za kisasa na huduma inayotolewa kwa wajawazito ni aina yake. Lakini kupata huduma hii itakubidi kuchimba mfuko hata zaidi. Katika chumba hiki kwa mfano itakugharimu shilingi 38,000 ikiwa ni malipo ya kitanda pekee kwa siku. Chumba nacho ni 20,000. Gharama katika baadhi ya hospitali zikifikia hata shilingi milioni 1. Ni huduma ambazo sasa zinadaiwa kuchangia katika kuongezeka kwa ada ya kujifungua, lakini upande mwingine kuna wanaohisi kuwa heri wagharamike mradi tu wapate huduma zote wanazohitaji, hasa nyakati za dharura.
Tangu tuanze ICU, watoto wengi wana survive ama wanakuwa kama hata kutoka 24 weeks, 24 weeks, 25 weeks, 26 weeks, na ni wadogo sana. Tumekuwa hata na 750 grams, 680 grams na wameenda nyumbani.
Kwa kina mama watarajiwa, hebu sasa ni wape orodha ya ada ya kina yahe ya kujifungua katika baadhi ya hospitali hapa jijini. Usisahau kwamba fedha hizi hazigharamii mahitaji mengine ya ziada, hasa nyakati za dharura, kitanda au iwapo unahitaji kuhudumiwa na daktari wa kibinafsi. Kwa sasa jukumu ni lako kupanga bajeti ya mwanao kuzaliwa. Zubeidha Kananu, KTN Leo, Jumapili.